Baba, asante. Wewe si Mungu wa kawaida tunayekukimbilia na kukutegemea. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Neno lako likatuishe na likatuvushe kwa uaminifu wako. Amen. Wiki iliyopita tulianza safari. Bwana Yesu asifiwe. Na safari hii inahusiana na baraka. Sema safari inahusiana na baraka. Na siku za nyuma tulikuwa tuna somo linaloitwa God Assignment. Sasa kila ambaye Mungu ameweka kazi ndani yake, kuna kitu ambacho anakihitaji kinachoitwa baraka. Swali ambalo lilinitesa sana, Israel, yeye ambaye jina lake la kwanza liitwa Yakobo, kwa nini apokonye watoto? Kwa nini apokonye watoto? Na wale walikuwa ni wajukuu. Je, yeye hao kuwaita wajukuu zake ilikuwa haitoshi? Kwa nini ampokonye kijana wake Yusufu, Efraim na Manase? Alafu anamwambia Yusufu, Efraim na Manase watakuwa kama Ruben na Simeoni. Maana yake katika ulimwengu wa roho anawahamisha kwa Yusufu. Nisikize kwa makini. Anawahamisha kwa nani? Anawahamishia wapi? Wakati yeye ni nani? Babu. Alafu anasema hawa watakuwa ni wana wangu, Efraim na Manase. Alafu anatamka neno baraka. Sasa tunapozungumza Israel tunazungumza ukoo. Tunapozungumza Israel tunazungumza ukoo. Ya kwamba kiini cha ukoo, asili ya ukoo inamwambia mtoto wake Yusufu. Na naamini moyo wa Yusufu haukufurahia, sababu kilichompeleka pale ni kwenda kuagana na babaye. Lakini ukimuuliza kwa nini ulienda na Ephraim na Manase, anaweza asiwe na majibu. Lakini siku zote Mungu akitengeneza mwaliko kwa ajili ya mtu, ni lazima huyo mtu afike kwenye eneo lake la mwaliko. Kwa hiyo mwaliko wa baraka za Ephraim na Manase ambazo hazikubebwa na baba yao Yusufu, bali zilibebwa na babu yao aliyeitwa Israel, ilitakiwa waende na kisheria ya kiasili kwenye ulimwengu wa roho. Urithi wa baraka huenda kwa wahusika wakati mtu anakaribia kufa. Bwana Yesu asifiwe. Urithi huenda wakati mtu anakaribia kufa. Ndio maana hata kwenye familia za kimaskini, natumia neno umaskini kwa sababu kung'ang'ania mali za mtu ambaye amekufa, that is spirit of poverty. Tafuta za kwako. Wakishaona tu yule mtaalamu anakaribia kuondoka, utakuta wale wahusika wanaojua mali zake nyingi wanaanza kuchezesha draft, kubadilisha majina, kama ni viwanja ni nini. Ndio maana ni vizuri kuonesha familia yako mali zako. Usitegemee umekaa kwenye lile boksi, ni watu wachache watakaosema hii project nilifanya na marehemu, hebu tuone namna gani ya kuweka vitu sawa. Lakini most of the people ukikatika umeondoka, umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo kuna watu wanakuchekea, unaona wanaipenda familia yako, siku wewe ukidondoka. That's why it is very important to love your family. Biblia inasema kabla mtu hajaondoka rasmi baraka ziachiliwe. Kwa hiyo huyu mzee Israeli anataka Efraim na Manase. Maana yake kwa lugha nyingine anasema Efraim na Manase, anwani yao ya baraka isiwe katika jina la Yusufu. Anwani yao ya baraka iwe katika jina langu mimi Israel. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia katika watoto wa Yusufu, Efraim na Manase, hawa ndio ambao walipata paka division of land. Hawa ndio ambao waligawanyishwa paka ardhi na wakapewa utawala.
Tofautisha ardhi ya kupewa na baba yako, lile shamba 10 kwa 10 kama ndio urithi, alafu tofautisha ardhi ambayo unapewa na babu yako. Ndio maana hata kuna watu hapa, babu alitoa agizo, huyu akatiwe miguu 20 kwa 30 apewe ni eneo lake. Unaweza ukafikiri kwa nini babu aliamua kunipa urithi? Lakini katika ulimwengu wa roho, address yako ya urithi haipo kwa babayo, bali ipo kwa babu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini jina? Kwa nini anawahamisha? Kuhamishia kwake ina maana anataka jina lake lisomeke pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, baraka ili zifanye kazi kwa mtu, jina lina maana. Jina ni identity kubwa ya baraka. Jina ni kitambulisho kikubwa cha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, una baraka za baba yako na baraka za babu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yakobo awe na ujasiri wa namna hiyo? Kwa nini mzee Israel amezeeka? Kwa lugha nyingine, macho yake ya nje hayaoni. Lakini maandiko yanasema na nuru na mioyo yenu iangaziwe nuru kwa ajili ya utukufu ulioko katika urithi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa simple meaning ya baraka ni nini? Baraka ni uhusiano kati ya anayebariki na anayebarikiwa. Only that. Kwa hiyo katika neno baraka kuna kitu kinachoitwa kibali na ulinzi. Ndio maana Musa alimwambia Haruni, unapobariki wana wa Israeli waambie hivi, Bwana awabarikie na kuwalinda. Maana yake katika neno baraka ni uhusiano. Ili akubaliki ni lazima pawepo na uhusiano. Mzee Israeli alipoachilia neno baraka, maana yake alielewa katika uzao wa Yusufu, roho yangu inaniambia Ephraim na Manase ndio nitakuwa na uhusiano nao mkubwa sana. Haimaanishi wengine hawatakuwa wajukuu, lakini baraka zangu Israel ndizo ambazo zitaachilia na ulinzi juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tofautisha mafanikio. Mafanikio ni matokeo ya baraka, lakini mtu anaweza akafanikiwa pasipo baraka. Kwa sababu mafanikio, mtu akaenda kwa Kalumanzila akachukua nyota ya mwingine ikahamishwa pa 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 akapanda, alafu ghafla anaanguka. Hayo maisha siyataki, Mungu niepusilie mbali. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yana fursa, lakini kuna kitu ambacho Mungu aliamua kukiweka ale symbolic ya uhusiano. Ndio maana baraka zinaanza rohoni, alafu matokeo yanakuja wapi? Mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Israel kwa nini alikuwa na uwezo wa kuachilia baraka? Israel aliitwa Yakobo, walizaliwa wawili, yeye na Esau. Israel kwa mara ya kwanza alinunua haki ya mzaliwa wa kwanza kupitia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake chakula kina nguvu katika utawala. Chakula kina nguvu katika nini? Katika utawala. Ndio maana alizikae kwa chakula, huyo ni maskini. Nimesemaje? Yaani wewe ukilizika kwa sababu una weaving hair, human hair, unasuka fukingi, unapaka lipstick ya Victoria's Secret. Wewe ukilizika kwa sababu umepunguza kununua, beba beba, chukua yako yako, ondoka nayo hiyo hiyo. Ukalizika kwa sababu umehama kwenye huko umehamia za Uturuki au umehamia kwingine. Yaani wewe mwanaume ukilizika kwa sababu unavaa suti, wewe ni maskini.
Ukilizika kwa sababu kwenye familia wewe ndio peke yako umejenga, wewe ni maskini. Kwa sababu baraka is all about uhusiano wako na anayekubariki. Na baraka is the journey. Baraka ni safari. Huyu Esau analizika. Kwa nini analizika na chakula? Maskini. Katika ulimwengu wa roho, maono ya Isaka hayakuwa kwa Yakobo. Maono ya Isaka yalikuwa kwa nani? Kwa Esau. Kwa ungemuuliza mzee Isaka angekwambia jembe langu hapa ni nani? Esau. Lakini kumbe kuna Yakobo. Yakobo mama yake anampa kanuni. Lakini kabla ya ile kanuni ya pili tayari kuna cha kwanza kishatoka. Kwa njia ya nini? Chakula. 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 Okay, wangapi ambao wanafanya kazi kwa ajili ya wapate ya chakula? Nyosha tu mkono wako juu. Are you working for the food? Eh? Eh? Wewe ukiwa unafanyia kazi upate chakula ni umaskini. Wewe tunakucount ni nani? Esau. Esau baba yake anamfikiria mambo makubwa. Yeye amekandamizwa kwa chakula alichokwisha kukitoa. Kwa hiyo kwa mama yao kumpa kanuni Yakobo ni tayari kuna chakula Esau ameshalishwa. Akasema nipe hiki, nitoe hiki. Yaani ni zao la kiwanja unauza. Kwa tofauti anayeuza kiwanja ile kanunue kingine kizuri zaidi, na kwa tofauti anayeuza kiwanja ile akatumie. That is poverty. Biblia inasema Yakobo akatamkiwa baraka. Alitamkiwa baraka na nani? Na baba. Yakobo anatamkiwa baraka na nani? Na baba. Baba amekula ameshiba. Baba baada ya kushiba, chakula kinalevya sana. Chakula kinalevya. Mimi nakuhakikishia chakula kinalevya. Ukitaka ndugu zako wakusifie, ni wakija kwako wale paka waache. Watasema ukienda kwa fulani ndio mtu nini? Chakula. Wewe ofisini kwako tu watoe lunch sana, utaona chakula kina nguvu, asikwambie mtu. Wewe nenda kwenye harusi alafu utakuta mtu nini? Sijashiba. Kwa nini? Sijala kuku. Wakati once tunapomeet kwenye sherehe, that is celebration. Either you eat or not. Nimekuja kwenye sherehe yako kwa sababu ya uhusiano, sio kwa sababu ya kuja kula nini. Unajua tunaenda kwenye msiba wakasema waanze kula wa Dar es Salaam kwanza. Chakula ni ajenda nyingine. Nilifungaga kavu, alafu njaa imenipiga. Huwezi amini, Mungu ni wa rehema kwa wakati ulioko. Ndio maana hakunaga maisha ya chini. Eti wewe uende dukani useme nimeenda kununua hivi vitu ni vya hali ya ni vya watu wa maisha ya chini. Hapana, unaenda kununua kitu kutokana na hali yako. Eti hii ni maisha ya chini. Wapi? Unanunua kitu kutokana na nini? Once you declare ni maisha ya chini, katika ulimwengu wa roho wanasema tutambana kwenye soko hili hili la maisha ya. Kwa nini alienda kwa Isaka? Ibrahim kabla hajafa, maandiko yanasema watoto wake wengine wote aliwapa zawadi. Kumbe kuna kuachiwa ulisi ambao ni zawadi. Zawadi haina garanti. Alafu kuna kupewa vyote. Mwambie jirani yako kuna kupewa. Ngoja nikusomee ndugu yangu. Mwanzo 25 mstari wa 5. Ibrahim akampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Ukisoma pale juu, Ibrahim walioa tena, sio? Watoto wa nani? Watekula. Au Biblia yako inasema watoto wa nani? Alafu wakati anakaribia kufa, Ibrahim alimpa Isaka vyote. Ndiyo maana hauwezi kutoa kile ambacho hauna. Never. Niliwaambia tungekuwa tunatokea kwenye familia za kimaskini, babu zetu na babu zetu wasingekuwa wana mashamba vijijini. Wao kuwa na mashamba vijijini, Na wewe kujua ya kwamba ukoo wetu address yake ni kijiji fulani, hiyo ni ishara ya umiliki, ni ishara ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile tu familia kuwa na address kijijini, kwamba tuna eneo kijijini, ni ishara ya nini? Ya baraka. Ibrahimu anampa Isaka vyote. Isaka na yeye kabla hajafa naye anataka aachilie vyote, lakini anampenda Esau, ambaye Esau yeye yuko under influence of poverty, yuko chini ya umaskini, ameuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa chakula. Alafu mara ya pili Yakobo, ramani inatengenezwa. Kumbuka, kati ya Yakobo na Esau, aliyekuwa na kipawa cha baraka na utajiri akikuwa kwa Yakobo, kipawa kilikuwa kwa Esau. Esau ndio ambaye alikuwa anaenda kuwinda na anakuja anatengeneza watu wengi ambao wametengenezewa vitu vya ndani ndani ndani. Kumbuka, ujuzi wako uko ndani, uwezo wako uko ndani, kila kitu chako cha thamani Mungu ameinstall program iko ndani. Mpango mzima wa ramani ya maisha yako na kile kipawa ambacho ndio kitakuweka kwenye channel ya baraka kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Ndio maana kanisani unatamkiwa baraka, unaombewa baraka, lakini hili baraka za kanisani zikafanya kazi kwako inategemea ndani una nini. Kati ya Esau na Yakobo, Biblia inamtambua Esau alikuwa anajua kuwinda vizuri, lakini cheki mahesabu ya kiroho. Watu wengi wenye vipawa, watu wengi wenye vitu ndani wanateseka na spirit of poverty. Hawana urithi wa kuacha kwa walioko nyuma. Tunaambiwa tuache urithi wa watoto na watoto wa watoto wako. Vizazi vingapi? Nikiwazaga hivyo usingizi unakata na kuhakikishia. Esau ana ujuzi wa kuwinda. Yakobo ni bingwa wa kurobi. Yakobo, hivi unajua kuna watu wana degree lakini wauliza degree yako ni ya nini? As long as anajua kwamba kazini kwangu responsibility zangu ni 1 2 3, maisha yanaendelea. Sasa simaanishi wasongo maisha yao hayaendelei. Mimi nazungumza watu wenye ujuzi ambao wanakandamizwa na makosa yalifanyika wapi? Kwenye kitu kinachoitwa baraka, address ya baraka, anwani ya baraka. Esau ana ujuzi, Yakobo hana ujuzi. Esau ana kibali kwa baba, Yakobo ana kibali kwa mama. Kwa nini alivaa vazi la Esau? Ili baba ajue hii neema ninapoiachilia, neema hii itaenda kwa Esau. Esau anarudi anakuta baba ashaachilia nini? Baraka. Kwa hiyo Esau anapokea baraka ndogo sana, baraka ndogo sana. Sikiliza, unaweza ukawa umebarikiwa, lakini kiwango kinachotofautisha watu ni kiwango cha baraka. Unaweza ukawa umebarikiwa uishi Dar es Salaam, unatakiwa uishi wapi? Dar es Salaam. Lakini kwa kiwango kipi cha kuishi Dar es Salaam? Unaweza ukawa umebarikiwa uishi Iringa, kwa kiwango kipi? Esau baba yake anamhurumia. Kwa hiyo kuna baraka za huruma kutoka kwa nani? Kwa baba. Kumbuka Isaka aliyapewa vyote na nani? Anaitwa nani? Ibrahim. Yakobo anaondoka. Yakobo akiwa anaondoka, Yakobo akiwa anaondoka, anaondoka na neno lipi? Baba amenibariki. Kwa hiyo kwake yeye kubarikiwa haimaanishi amezishika hizo baraka mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anavyoondoka akiwa njiani, Mwanzo 32 mstari wa 24.
Neno la Bwana linasema, Yakobo akakaa peke yake.
Kabla sijafika hapo, Yakobo anaondoka anaenda kwenye nyumba ya mzee nani? Labani. Anapofika kwa Labani, Yakobo ana neno linaloitwa nini? Kwa hiyo pamoja ana neno linaloitwa baraka, bado aliingia kwa Labani kama mjakazi ambaye ataitumikia nyumba ya Labani. Tena akapata na mke aliyelipa mahali kwa miaka 7. Yakobo, kama kweli baraka inapoachiliwa and then mtu ukakaa ukakunja 4, basi baraka kwa Yakobo zilitakiwa ziwe zimefurika. Lakini Yakobo anaenda kwa Labani. Anapoenda kwa Labani anakaa miaka mingapi? 7 ya kwanza, alafu bado anaendelea kutumikishwa na Labani. Alafu anachopewa cha kwanza hakideserve kwake. Kinachostahili kwake kilikuwa ni Raheli. Kwa hiyo anawajibika tena miaka mingapi? Kwa hiyo jumla ni miaka mingapi? Miaka 14. Yakobo baada ya kubarikiwa, lakini bado hajamiliki chochote zaidi ya kumiliki Lea na Raheli. Baraka inapoachiliwa kwa mtu, anwani ya baraka inapoachiliwa kwa mtu, haimaanishi huyo muhusika anayeachiliwa baraka kila kitu kitakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu amebarikiwa na babaye na amekaa miaka 14, lakini katikati ya kutumika kwake Yakobo anapata palipo na baraka, Mungu anaachiliaga roho ya hekima. Mungu anaachiliaga maarifa, anaachiliaga hekima, na mtu kuwajibika katika yale maarifa na ile hekima. Sasa maarifa ni ujuzi. Mungu anaachilia kupitia roho wake. Anaachilia nini kwa Yakobo? Maarifa. Yapi? Chukua miti kaiweke wapi? Sehemu ya kunywa maji. Lakini angalia, pamoja Mungu ameachilia maarifa, lakini kuna hekima ilitumika. Hipi? Tafuta wale wanyama wadogo wadogo tu, usitake kulingana na mkubwa aliyoko juu yako. Sasa ona vurugu za leo, mdogo anataka kuwa kama mkubwa. Hii sio kanuni ya kimungu ya kubarikiwa. Huyu angeweza kumwambia Labani, hivi vyote nimeviwajibikia mimi, nipe niondoke. Lakini kwa sababu huyu amepewa neno la baraka, na neno la baraka aliyopewa amelihangaikia miaka 14. Unataka ukope vikoba leo, ukaanzishe biashara kesho, alafu kesho kutwa uje umuulize mchungaji, mbona sibarikiwi? Unataka uanze kazi leo, alafu unamkuta kuna senior wako hapo kazini, unataka nawe uwe kama nani? Yaani kama kwenye ulimwengu wa kimwili haviwezekaniki, the same kwenye ulimwengu wa kiroho. Mungu akikubariki anaachilia roho ya maarifa ndani, hekima ndani. Maarifa ni maujuzi, hekima ni namna gani ya kufanya hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu anahitaji hekima kwa Labani, kwa sababu pamoja amemtumikia Labani, lakini kuna baraka, kuna baraka alichonacho yeye ni baraka of multiplication, baraka ya ongezeko. Kwa hiyo ni lazima atumike kwa Labani, na kwa Labani anapotumika anahitaji ujuzi. Yakobo anahangaika miaka 14. Kumbuka amebarikiwa, na kumbuka kinywa kilichotamka baraka ni kinywa chenye mamlaka ya baraka, ambazo baraka hizo zimetoka kwa Ibrahim, ambaye Mungu alimwambia Ibrahim, nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Kwa hiyo kwa wakati huo sasa, aliyebeba utambulisho wa lile neno la ahadi la mataifa liko kwa nani? Kwa Yakobo. Miaka 14 Yakobo anahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, Kuna kitu kinachoitwa baraka zimeachiliwa ndani yake. Baraka zimeachiliwa ndani yake. Baraka zimeachiliwa ndani yake. Amepambana kama kijakazi kwa miaka mingapi? Miaka 14, alafu ndo anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa njiani anakutana na nani mara ya kwanza hapo?
Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24. Neno la Bwana linasema, Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Endelea.
Naye alipoona ya kuwa mshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Nani ambaye aliguswa kwenye paja?
Yakobo. Naye alipoona ya kuwa mshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake. Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo, alikuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hautaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katika uvungu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo uvungu wa paja katika mshipa wa kiuno.
Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuwa mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Alijua kabisa baraka nimezipata kwa sababu ya hisani za maarifa ya nani? Ya mama. Yaani sawa wewe leo unamwajili mtu kwa sababu ya hisani, alafu unamwambia mtu nipe output, maelezo mengi. Kuna opportunity kwenye maisha ya kazi zinakujaga si kwa maelezo, kwa vitendo. Si kwa maelezo, kwa vitendo. Kwa sababu matendo yanafunua baraka zilizoko ndani. If you cannot work, kile kilichopo ndani yako na maarifa hayawezi kuongezeka. Kwa sababu maarifa yaliyoko ndani, nenda kwa wanaochimba dhahabu, mimi nakuhakikishia kuna watu wanatumia nguvu zao, jasho lao, hawana vifaa vya mashine, ni wameweka tu miti, wanatoboa, wanapiga baruti, lakini dhahabu inatoka, wanauza, maisha yanabadilika. Yakibadilika na majina yao yanabadilika. Si maelezo. Uko makazini, muache kutoa maelezo. Angalia, Yakobo angeweza kutulia tu aseme no, lakini Yakobo anawajibika miaka 14. Baada ya kuwajibika miaka 14, nini kinafuata? Anasema hapana, lazima nitengeneze uhusiano wangu na Mungu. Kuna kitu nakitaka kwenye uhusiano wangu na Mungu. Anaenda kukaa pale. Maandiko anasema alijitenga, alikuwa yuko peke yake. Akiwa yuko peke yake, Yakobo anapata encounter. Yakobo anakutana tena, anakutana kwa mara ya kwanza, anapambana na mtu. Yule mtu anamwambia kuna pambazuka. Kwa nini mtu alimwambia kuna pambazuka? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho mapambazuko ndiyo yanayosimamia nuru na mwangaza wa majira mapya kwenye maisha ya mtu. Mapambazuko. Ndio maana nenda kwenye maombi, watakuwa na nguvu kuomba kuanzia saa 4, saa 5, saa 6, kuitafuta mapambazuko. Kila mtu anasinzia, alafu upite kuamsha, ndio mtu anaamka. Weka alamu yako, tega muda wa mapambazuko, itaita alafu utaizima. Sababu ni muda ambao katika ulimwengu wa roho umebeba maamuzi.
Kuna tofauti ya kuomba saa 4 mpaka saa 7 ukalala, na kwa tofauti ya kuomba wakati wa mapambazuko. Ndio maana jogoo aliwika kabla ya mapambazuko. Kwa nini? Yesu aliamini kabisa huyu akiwika sasa na mpango wa Mungu kabla mapambazuko, kwangu kuna kitu kipya kitakuwa kimetokea, ya kwamba napoenda msalabani naenda tu kwa ajili ya ushahidi, lakini kazi yote ilifanyika mapambazuko. Yule aliyekuwa anapambana na Yakobo alielewa kukipambazuka, maana yake kuna maamuzi yatafanyika. Yakobo akamwambia, sikuachi mpaka unibariki. Maana yake Yakobo anajua kuna authority ya baraka kwa baba yangu, lakini huyu kuna baraka lazima iachilie kwangu. Alafu yule mtu anamuuliza Yakobo, unaitwa nani? Alafu yule mtu anamwambia, hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israel. Maana yake anwani yoyote ya baraka inaangalia jina. Huyu alibariki akiwa anaitwa Yakobo na baba yake, na bado alitoka akaenda akapambana miaka 14 katika mahangaiko. Anarudi katika akiwa katika uhusiano wake na Mungu kwenye ile eneo, anapambana pale. Alafu yule mtu anamwambia Yakobo, ili baraka zikae kwako, lazima jina lako libadilike. Lazima jina lako libadilike. Yakobo, I don't care umepataje tamko la baraka kutoka kwa baba yako, lakini Yakobo, kitakachobadilisha maisha yako ni jina lako kubadilika. Jina lako kubadilika. Jina lako kubadilika. Listen, kuna baraka ambazo zimebeba agano letu la utajiri. Hizi baraka ni lazima jina libadilike. Ona hustling ya Yakobo. Ona alivyohangaika Yakobo. Ona alivyopambana Yakobo. Anarudi. Anaporudi akiwa njiani anajitenga na familia yake. Anakaa mwenyewe. Anakaa mwenyewe. Anapokaa mwenyewe, yule mtu aliyekuwa anapambana na Yakobo anamwambia kuna kitu Yakobo unakihitaji. Siwezi nikakubariki ukiwa unaitwa Yakobo. Ni lazima nibadilishe jina lako kwanza ili nikubariki. Sitakubariki na jina la Yakobo, ni lazima uitwe Israel. Kwa hiyo kinachoonesha transition ya baraka ni jina. Jina linabeba transition. Jina linabeba changes. Jina linabeba mabadiliko katika baraka. Mzee Isaka alitamkia Yakobo baraka, akaenda kustruggle. Lakini huyu Yakobo aliyetamkiwa baraka, kama yule mtu ambaye haelezwi sana, lakini alikutana naye barabarani, ambaye tunaamini ile ilikuwa ni encounter ya Mungu mwenyewe. Kama alipambana naye mpaka akamwambia hautaitwa tena Yakobo, ni lazima utaitwa Israeli. Maana yake Mungu ili aachilie baraka kwako, atakachokiangalia cha kwanza jina lako. Kwa hiyo Yakobo anapambana, anaambiwa utaitwa Israel. Hapo hata bado kabila 12 za Israel hazipo. Ndio maana jina lina uwezo wa kukutofautisha. Jina lina uwezo wa kukutambulisha. Mule maana yake Mungu anamwambia Yakobo, nitakapokuwa nataka nikutambue kwa ajili ya baraka, sitakutambua kwa jina la Yakobo, nitakutambua kwa jina la Israeli. Korabashakarabasata. Jacob wakati anaenda kwa Labani alijulikana kama Yakobo. Anarudi akiwa njiani, jina linabadilika. Nisomee Proverb 22:1. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Maana yake Yakobo jina lake linabadilishwa kuwa jina jema. Kwa nini jina lake linabadilishwa kuwa jina jema?
Kwa sababu jina likibadilishwa mali zinakuja. Haleluya. Jina likibadilishwa mali zinakuja. Mithali anasema heri kuchagua jina lililo jema. Yakobo angeweza kuambiwa nakubariki na ghala za chakula, ninakubariki na manyumba, ninakubariki na kila kitu. Lakini yule mtu akamwambia hapana Yakobo, bora nibadilishe jina lako, kwa sababu katika ulimwengu wa roho baraka zinapitishwa kwenye majina. Katika ulimwengu wa roho baraka zinaachiliwa kwenye majina. Kwa hiyo Yakobo, let me change your name, because once I change your name, whatever you want utapata. Hallelujah. I love gospel. Ndio maana mtu yoyote anayepambana na wewe anapambana na jina lako. Mtu yoyote anayepambana na wewe anapambana na jina lako. Mithali inasema heri jina jema. Mabibi na mabwana, ukiona jina la mtu linasikika wewe sehemu yoyote, jua amelihangaikia hilo jina. Alienda akawajibika mara ya kwanza, kama kibarua, alafu akarudi tena kwenye eneo lake na Mungu. Aliporudi tena kwenye eneo lake na Mungu, Mungu anafanya nini? Anamwambia heri kuchagua jina lililo jema, jina lililo jema. Yakobo aliitwa Yakobo, lakini katika kutaniko lake na Mungu anamwambia Mungu, sitaki unipe suti, sitaki unipe mifugo, kama ni kuhangaika nimehangaika, change my name. Anabadilishiwa jina. Yule mtu angeweza kumwambia Yakobo ondoka, umebarikiwa. Yakobo anasema no, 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 no. Karabasata, kuna pambazuka hapa, nataka baraka na baraka tabosa po. I love gospel. Dunia ikini stress, narudi kwenye Biblia. Inaniambia nini? Heri jina lililo jema kuliko mali. Mabibi na mabwana, hatuhangaiki mali, tunahangaikia uhusiano wetu na anayetoa mali. Hatuhangaiki vitu, tunahangaikia na kuboresha uhusiano wetu na Yehova. Yakobo alikuwa na kila kitu alipata, amerudi na mtaji wa kuanzia biashara ya kufuga. Anasema hapana, pamoja na mtaji, pamoja nimetoka kwa Labani, lakini nataka baraka, nataka baraka, nataka baraka. Yakobo akijiangalia anaona makabila nyingi za watu wakimtegemea. Yakobo pamoja nataka baraka, lakini liko neno la Mungu lililoachiliwa kwa Ibrahimu. Ibrahimu aliambiwa atafanyika kuwa baba wa mataifa na urithi ukaenda kwa Yakobo. Yakobo hakulala nyumbani. Ninawatia moyo mnaofanya kazi kwa juhudi, ninawatia moyo mnaofanya kazi, hata kama watu wanakuona wewe ni kibarua, hata kama watu wanaona unahangaika, jua there is a day utakutana na anayebadilisha jina. Ukikutana na anayebadilisha jina, atakwambia hautaitwa tena mnyonge, wewe utaitwa heri, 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 heri jina jema. Mabibi na mabwana, heri jina jema kuliko mali, heri jina jema kuliko chochote katika hii dunia. Mali zinaondoka, lakini jina jema haliondoki. Vitu vyote vinaweza vikaisha, lakini jina jema naweza lisiishe. Ndio maana Yakobo mara ya pili Mungu anamtokea tena, anapomtokea tena anamwambia utaitwa Israeli wewe, utaitwa Israeli wewe, utaitwa Israeli wewe. Haijalishi kuna majina ya ukoo yaliyokandamiza baraka zako, haijalishi kuna majina ya familia yaliyokandamiza baraka zako. Tumetumwa mwezi wa 10 tuseme heri jina jema, heri jina jema, heri jina jema, heri jina jema. Wakikuona unaamka usiku naomba Mungu, asubuhi unawahi kazini, wajue kuna jina jema unalitafuta. Wakataya basaka, wakiona unafanya kazi mpaka unachoka, wakiona unafanya kazi mpaka unagonjeka, wakiona unafanya kazi, wewe waambie liwalo na liwe, hata kama kuna baraka ni lazima nizitafute baraka, haijalishi nitakutana na vita gani. Yakobo alikataliwa na Labani, ndio maana Labani alimfuata Koroboshata, atafutaye baraka za Bwana hawezi kukwepa majungu, hawezi kukwepa chuki, hawezi kukwepa kukataliwa. Ukiona watu wanakukataa, wewe jua wanapaka mafuta ili uzidi kutereza, ili uzidi kutereza, ili uzidi kutereza, ili uzidi kutereza. Hakuna bilionea alianzia kuhesabu billions of money. Kila unayemuona ametukuka kwa uweza wa Bwana, kuna mahali alianzia, kuna mahali alianzia. Kila unayemuona ukamtamani leo, kuna mahali ameanzia. Kanisa, saa imefika. Kama ni kunena kwa lugha tunene, tukafanye kazi, tukafanye kazi, tukafanye kazi, tukafanye kazi. Wewe ni mtu mkubwa sana, lakini kafanye kazi. Wewe una ukuu ndani yako, kafanye kazi, kafanye kazi. Ninakuhakikishia katika huyu Yesu, ninakuhakikishia katika huyu Mungu, hakuna anayejituma Mungu akamsahau, hakuna anayewajibika Mungu akamsahau. Yakobo aliwajibika, Yakobo alipambana, alipambana kwa Labani akasema yatosha. Alikaa chini akasema yatosha. Iko wapi maarifa? Iko wapi ujuzi? Yakobo anachomoka, anaenda njiani, anasema Mungu uliyenipeleka kwa Labani siwezi nikakusahau. Alafu anapambana na Mungu, anabadilishiwa jina, anaitwa Israeli. Alafu anarudi tena. Mabibi na mabwana, inawezekana ukabarikiwa na ukawa una hofu ya Mungu tena. Inawezekana ukawa na mali nyingi na ukatembea na Mungu. Yakobo anarudi mara ya pili kwenye sura ya 35 na Mungu anamtokea tena alipoijenga madhabahu. Kanisa, saa imefika, Bwana atatubariki, tutarudi tena kujenga ufalme, tutarudi tena kujenga ufalme. Nasema saa imefika, tutabarikiwa, tutarudi tena kujenga ufalme. I pray for you nikisema I clean your name in the name of Jesus. Nasafisha jina lako, nalisafisha jina lako, nalisafisha jina lako, ili jina lako liinuke. Ni lazima life kwanza, na jina linapokufa ni hatua ya mbegu njema kuota tena. Haleluya! Kitabu cha Wafilipi inanizungumzia nani? Inasema Orabasakataya, sura ya 2 mstari wa 8 na kuendelea, wanazungumza juu ya jina tuliopewa ambalo ni jina la Kristo. Orabasata, o mandaramashanda, listen, listen, listen. Yesu Kristo alitabiriwa atazaliwa, maana yake ni baraka ilitamkwa itakuja. Kwa hiyo kama ni baraka ilitamkwa itakuja, Yesu anaishi kwenye dunia hii, njia yake inakuwa sio rahisi, njia yake inakuwa ni ngumu, njia yake inakuwa ni ngumu. Mabibi na mabwana, kwenye maisha tunapitia mambo magumu. Kuna saa unatembea unatamani tu upige kelele, unatamani tu shauti, hakuna anayekuelewa. Unasema nitarudi kwa Bwana, yeye anipaye jina jema. Maandiko anasema huyu Yesu kabla hajafa hatukupewa dhamana ya jina lake. Tulipewa dhamana ya kuona ishara, lakini hatukupewa upatanisho wa jina lake. Lakini baada ya Yesu kufa, maandiko anasema liko jina tuliopewa, liko jina tuliopewa, ni jina la Kristo Yesu, ni jina la Kristo Yesu. Ndio maana once tunaposema in the name of Jesus, kinachoachiliwa hapo ni kila kitu kinaachiliwa. Unafikiri kabla hajafa nguvu ya jina lake lilikuwaje? Ni lazima ufe kwanza. Ukitaka baraka za Jehova ni lazima upigike. Hiyo ni kanuni. Nothing come easily saba. Nothing come easily, I'm telling you. Hakuna kinachokuja rahisi rahisi. Hata tukutamkie kabarikiwa, kabarikiwe, you have to go and work. Hata tutamke kabarikiwe, you have to go and work. Sio ukakae tu uweke maneno mengi. Nenda ukafanye kazi. Upako jumlisha kazi, jumlisha neno la mamlaka. Oh, something must come out. Korobo shata. Tumeambiwa tumepewa jina lipitalo majina yote. Misali anasema heri jina lilio jema kuliko mali. Maandiko anasemaje? Kila goti litapigwa, Natamka kwa jina la Yesu, kuna watu they will come before you. Kuna watu watakufuata leo, hawakufuati. Watakufuata kwa sababu gani? Tarehe ya leo 16 mwezi wa 10, jina lako limebadilika, jina lako limebadilika. Hey, hapa my Bible inaniambia heri jina jema, alafu tumepewa jina la Yesu. Kila goti litapigwa, kila goti. Ukitaka dunia ikutambue, fanya kazi, omba Mungu. Hata waliosema yule simsalimii, hautazitafuta salamu, mabibi na mabwana, salamu zitakufuata. Oh, rabashakataya, nasema salamu zitakufuata, watakufuata hapo ulipo. Baraka haijalishi uko wapi, watu watakufuata, sababu baraka ni lazima ziwasumbue huko walipo. I change your name in the name of Jesus. Leo nimetumwa nije nibadilishe jina lako, nimetumwa nije nibadilishe jina lako. Maandiko anasema kila goti litapigwa. Bwana akikubariki, akibadilisha jina lako, hautawafuata. Wako waliowafuata leo wamekufungia vioo, wako waliowafuata leo wamekukataa. Wao watakufuata, wao watakufuata kwa sababu ya jina, kwa sababu ya jina. Maandiko anasema kila ulimi utakiri. Wacha wakakiri ya kwamba umebarikiwa, wacha wakakiri ya kwamba jina lako ni jema, wacha wakakiri, wacha wakakiri, wacha wakakiri, wacha noti 10,000 ikakiri ya kwamba umebarikiwa, wacha hela za kigeni zikakiri ya kwamba umebarikiwa, wacha mali zikakiri ya kwamba umebarikiwa, wacha ziwe na miguu zikufuate hapo ulipo, kwa sababu jina limebadilika, jina limebadilika. Jina lilipobadilika, Esau hakuweza kumuua ndugu yake. Jina lilipobadilika, Yakobo akatoa kabila 12 za Israeli. Perobosakataya ndio yeye anamchukua Efraimu, anamchukua Manase, anasema joho la baraka la Yusufu aliwatoshi nyinyi, kuna kazi kubwa mbele yenu, njoeni niwabariki, njoeni niwabariki. Na mimi natamka juu yako, jina lako libarikiwe wewe, jina lako libadilishwe wewe, una kazi kubwa mbele yako wewe. Oraposhatarabas. Haijalishi una jina kama mti mshamba, baraka za Mungu zitakuja. Let me tell you something. Mungu anampa address ya jina jipya Yakobo, aitwe Israel. Kwa nini anampokonya Ephraim na Manase? Mungu anajua kuna kazi mbele ambayo Musa peke yake hataiweza. Ndio maana Musa ilibidi atafute Yoshua anayetoka kwenye kabila la Nuni anayetoka kwa mzee Nuni, na ukimcheki yule Nuni ambako Joshua alitoka ndio kwenye kabila la Efraimu, ndipo kwenye kabila la Efraimu. Haumkuti Yoshua akitoka kwenye zile kabila 12 za mwanzoni, unamkuta anatoka kwenye kabila ya nyongeza. Wacha nikwambie, yamkini kuna nyongeza kwenye maisha yako itakayobadilisha dunia, itakayobadilisha familia. Niliposoma nikaelewa Yoshua aliyepokea zamu ya Musa akutokea kwenye kabila 12, alitokea katika kabila la Efraimu ambako alitokea Nuni aliye baba yake. Nikaelewa ya kwamba mahesabu ya Yehova si mahesabu ya wanadamu, mahesabu ya Mungu si mahesabu yetu. Ndio maana anasema ya kwamba nanyi mmepewa jina ambalo kila ulimi utakiri. Ninatamka kwa jina la Yesu, Bwana akalitangaze jina lako, Bwana akalisafishe jina lako. Waliozungumza mabaya wakazungumze mema. Kikoroboshikamasokoraba ketarabosokotaya kitikorabasanaya korobosokotaya korobosaka mandoropo ketaya mandoroposaka Bosokotaya mandarapasa. Kuna watu wamekuchorea mistari katika jina lako. Kuna watu wamekuwekea nukta katika jina lako. Lakini mimi na askofu tumetumwa leo tuje tuseme ya kwamba heri jina lako lilio jema. Tunalisafisha jina lako. Kila ambaye jina lake limechafuliwa, I speak life. Natamka uhai kwenye majina. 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 I speak life, I speak life. I speak life kwenye majina. Natamka uhai kwenye majina. Katika jina lako hilo hilo, Mungu aachilie anwani yako ya jina lingine. Mungu aachilie anwani yako ya jina lingine. Korobosakaba. I feel the anointing. I see the power. Oh, Ramasa. Yesu, kama si jina lako tungemwadhibu adui kwa nini? Yesu, if it is not your name, wengine tungelikuwa wapi? Yesu, Yesu, change our name tonight. Change our name. Ili ubariki unabadilisha jina. Malaika angeweza kuachilia baraka kwenye jina lile, lakini Mungu akasema no. What is your name? What is your name? Kuna watu Mungu amewapa majina so special. Amekupa jina with title. Amekupa jina na cheo. Amekupa jina na cheo. Hao Mungu anataka wasaidie. Amewapa majina na vyeo, majina na vyeo, majina na vyeo. Mungu amewapa majina na vyeo. Mungu amewapa majina na vyeo. Mungu amekupa jina na cheo. Amekupa jina. I change your name. I change your name. Now, now, now I change your name. I change your name. I change your name. I change your name. I'm going deeper. Where is your name? Where is your name? Liko wapi jina lako liliyobeba address yako ya baraka? Where is your name? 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 Liko wapi jina lako? Yes, unaitwa Miriam, unaitwa fulani, but you have a certain name. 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 Kama mtu akiitwa mheshimiwa, hiko ni cheo, alafu jina lake inafuata. Kuna watu majina yao yanatakiwa yaanze na vyeo, yanatakiwa yaanze na vyeo, iwe ni kwenye uongozi, kwenye siasa, kwenye utumishi, kwenye utumishi. Wako wapi ambao Mungu aliwapa majina ya kwamba wao waliwapa cheo cha wao ni manabii, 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 wenye uwezo wa kuona biashara, wenye uwezo wa kuchukua hatua, wenye utume ndani yao, wenye uwezo ndani yao. That clean name, that clean name, that clean name, that clean name, that clear name. Krabobobo, karabababa, karabababa. Kuna watu Mungu ameweka unabii wa kuona fursa kwenye uchumi, kuona fursa za baraka, alafu wachukue hatua, lakini hatua zao zina miiba mingi, hatua zao zina misumari mingi. Lakini nimetumwa leo, nimetumwa leo, nimetumwa leo, nimetumwa leo. Ikiwa jina la Yesu lilipata nguvu kwa njia ya damu, ilipata nguvu kwa njia ya damu, na mimi nachukua matone ya damu ya Yesu, matone ya damu ya Yesu yanaenda kwenye huo ukoo wenu, yanaenda huko, yanaenda huko, matone ya damu, matone ya damu, matone ya damu, matone ya damu. I want your title, I want your title. Nataka cheo chako, nataka cheo chako, nakitaka iko cheo, nakitaka iko cheo.
Ketetetetete. Korobobobobobobobobo. E Mungu uliye hai, siku niliyokaa kikao na wewe nikakwambia hii kazi ni ngumu, unaonaje Mungu? Nikatoka, hii kazi ni ngumu, ukaniambia nimekupa jina, nimekupa jina lilioku, nimekupa jina lilioku. Uliniambia mwanangu, kaa kwenye hilo jina. Baba wako waliokata tamaa hapa, wako waliochoka, wameishia njiani, wako wanaelekea kuchoka. Wewe Mungu uliyenitokea, sikuombi kwa kukuamrisha, ninakuomba kwa sababu ninakupenda. Safisha majina yao, safisha majina yao, lete lile jina halisi la baraka kwao, lete yale majina yaliyobeba baraka, yale majina, yale majina, yale majina. Watu hawakuelewi. Labani hakumwelewa Yakobo, alitaka tu aendelee kumtumia, lakini Mungu akamwambia ondoka, hata kama wataona una hekima, lakini njiani nitabadilisha jina lako, njiani nitabadilisha jina lako. Kuna watu korobosata, kuna watu ndani yenu kuna viwanda, kuna watu ndani yenu kuna viwanda vya kubadilisha familia. Kuna watu kuna viwanda vya jina la familia yako kubadilika. Kuna watu mna viwanda vya kutengeneza, vya kutengeneza, vya kuachilia, vya kuachilia. I clean your name. Ninakuja kwenye huo mwamba wa ukoo. I clean your name. I clean your name. Kuna watu unapata cheo kinaondoka, maana yake jina lako. Kuna watu mnapata vyeo vinaondoka, maana yake jina lako linakuwa halijaunganishwa na iko cheo. Ninaunganisha jina lako na cheo chako. Ninaunganisha jina lako na cheo chako. Ninaunganisha jina na cheo. Ninaunganisha jina. Ninaunganisha jina na cheo. Ninaunganisha jina na cheo. Ninaunganisha jina na cheo, jina na cheo. Kama ni mchungaji, nina-attach jina lako na uchungaji. Kama una utumishi ndani yako, I attach your name. I attach your name. I attach your name. I attach, I attach, I attach, I attach, I attach your name. I attach, I attach. There is no way for Jacob kubebeshwa kabila 12 kama jina lake lisingebadilishwa. Kuna watu, natamka tamko langu la mwisho leo kwa habari ya siku hii ya leo. Kuna watu wajibu uliobebeshwa ni lazima kuhani akuambatanishe na hiyo baraka. And me right now, sasa hivi, sasa hivi, kabla sijaenda hapo, sasa hivi, sasa hivi, kila jina lenye cheo liende kwenye cheo. Kila aliyebebeshwa cheo, aliyebebeshwa cheo. Wako wapi mitume wa kuanzisha vitu kwenye mazingira magumu na vitu kufanikiwa? Wako wapi mitume? Wako wapi mitume wa kuanzisha vitu? Wako wapi? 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 Kokoko, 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 kokoko. Kuna watu, wewe ni mashine, hata ukijiangalia unaona ni mashine, lakini kilichovalishwa kwako ni umaskini. If you see yourself na hali ulionayo, unasema I'm not belong here. I'm not belong here. Hapa sio kwangu. Ulitakiwa uje siku hii ya leo ambao nimetumwa nikwambie, poverty is not your portion. Umaskini sio sehemu yako. I clean your name. I clean your name. I clean your name. We are missing God blessing. Tunakosa baraka za Mungu kwa sababu ya majina. We are missing that. We are missing that. Unapambana kwenye maombi, Mungu anahamisha uchumi wako, alafu ghafla uchumi unaharibika. Unapambana, Mungu anakupa vitu, ghafla vinaondoka. Unafikiri nimekosea wapi? Kumbe katika ulimwengu wa roho babu hakukutambulisha katika baraka za namna hiyo. Kumbe katika ulimwengu wa roho familia yenu haijatambulishwa katika baraka zilizoko katika jina kugeuzwa. Barabasata ketia mandoro. Mungu huweka ukoo, huweka familia kuwa ni kituo cha baraka, lakini there is an extra work of God. Kuna kazi kubwa ya Mungu ambayo mhusika akiitafuta, Mungu anamweka panapo nafasi.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina. Hallelujah, hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Tunaimba hallelujah, tunakiri tukisema heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina. Hallelujah. Tunakiri tukisema heri ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Yeah, hallelujah. Hey. Tunakiri tukisema heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Ongea na Mungu.
Hallelujah.
Ongea na Mungu. Ongea na Mungu. Talk to your God. Weshika sadaka ni ibada. Hiyo ni ibada. Hiyo ni ibada. Nachoamini ndani ya mioyo yetu sisi tulio makuhani, kuna fungu lililo jema katika hii kipengele tulichokianza cha baraka za ukoo na familia. Tunajua kuna fungu lililo jema, kuna fungu lako, kuna cha kwako, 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 kuna cha kwako. Kwa nini atufundishe leo, akatufundisha mwezi wa tatu au wa kwanza? Kwa nini ametupa leo kitu hiki? Kwa nini ametupa leo? Mungu wetu si wa mazoea. Yeye ketaya bazokara koroboza bozataya kiniko raba nikamandorobo jiki boza jikata boshana kokoko kokoko kokoko. Pray, raise your voice, raise your voice. Tell God something. Talk to God, talk to God. Mwambie kitu Mungu, mwambie kitu Mungu kwa hiki ulichojifunza leo. Mwambie, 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 mwambie Yesu anaweza yote. Mwambie anaweza yote. Hawezi machache, anaweza yote. Hawezi machache, anaweza yote. Nimesikia tu nikwambie omba, lakini nasikia ndani yangu ninaona passport ya mtu, alafu kuna visa natakiwa igongwe.
Alafu Mungu ananiambia wengine wanatakiwa wapate permit zao. Wanatakiwa wapate permit zao kwa sababu ardhi walizoko ndizo ardhi zenye baraka zao. Najua passport yako hapa hauna, lakini katika ulimwengu wa roho inaguswa na mkono wa Bwana. Inaguswa na mkono wa Bwana. Where is your passport? Where is your passport? Where is your passport? You have to go far. You have to go far. You have to go far. Iwe ni kwenye international organization, iwe ni kwenye jumuiya za kimataifa. Kata ya Mandorobosa, Korobobobo. Hizo scholarship zinaachiliwa. Hizo sponsorship zinaachiliwa. Scholarship, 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 sponsorship, sponsorship. Oh, I pray for you. I pray for you. I know there is a place God designed for you. Kuna mahali Mungu amepa design. Kuna watu nimewa design somewhere. Najua wengine mko online muda huu. Najua wengine mko online kwenye mataifa mbalimbali. Wengine mko hapa. Popote ulipo, na Mungu amekudesign katika level ya kimataifa, ya kuwa mjumbe wa bodi za kimataifa, za kufanya kazi kimataifa, za kuwa mwakilishi wa kimataifa. Hata katika familia hajawahi kuwepo. Wewe ndio wa kwanza utakayefungua mlango. Wewe ndio wa kwanza unaifungia huo mlango. Na kuamini Yesu tu, naamini jina lako linapotamkwa, chochote kinafanyika, chochote kinafanyika. Korabas, korabas, korobos. Nyosha mkono wako. I remember one day in my life, nilienda kuhudumu, nikatumia sana jina la Yesu, hakuna kilichotokea. Usiku niliteseka, zile nguvu za giza za kwenye lile eneo zilinitesa. Nililia sana kwa Mungu, akaniambia unaweza ukapewa mwaliko wa kutaja jina, lakini ukawa haujapatanishwa na aliyekupa mwaliko wa kulitumia hilo jina. This is my homework na kuachia wewe. Homework iliyonitesa, ilinitesa sana. Watu wengi Mungu amewapa title, lakini ni mwaliko. Kuna kitu giza kimeondoa uhusiano wako na aliyekupa mwaliko. Siku ya pili the same, hakuna kilichofanyika. Ya tatu watu wakapungua kabisa. Nililia sana na Bwana. Ya nne akaniambia, leo nakupatanisha na mwaliko huu na jina hili. From there nimeliona jina la Yesu. Nimeliona jina la Yesu. Hakuna kitu ambacho adui anakifurahia kama kudisturb katika kipengele nilichokisema.